Niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa mkoani Kigoma kwa lengo la kuendelea kupeana taarifa muhimu kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu waandishi wa habari, Tume chini ya ibara ya 74 ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kinaweka sharti kwamba tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, kwa sasa tume ipo katika maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo mambo kadhaa yamekwisha kufanyika ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa mikutano 9 ya wadau ngazi ya taifa mkoani Dar es Salaam kati ya tarehe 7 hadi 15 Juni 2024 na mkutano mmoja wa wadau ngazi ya mkoa kwa mkoa wa Kigoma uliofanyika tarehe 19 Juni 2024. Wadau waliokutana na tume ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, maafisa habari wa mikoa na halmashauri, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya vijana, watu wenye ulemavu, wanawake na wazee wa kimila. Kwenye mikutano hiyo, wadau walishauri mambo yafuatayo. Mosi, taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kutoa elimu hiyo. Pili, taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kuwa waangalizi wa uandikishaji wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kazi ya kutazama namna zoezi linavyoendeshwa.
Tatu, vyama vya siasa vilitoa maoni na ushauri wa kupatiwa muda wa kutosha kwa ajili ya kuwapata mawakala wa uandikishaji ili mawakala hao waweze kushiriki katika zoezi hili kikamilifu. Aidha, vyama vilishauri tume isogeze mbele muda wa kuanza kwa zoezi la uboreshaji ili kutoa fursa kwa wao kuhamasisha wananchi na wafuasi wao kujitokeza kushiriki zoezi hilo. Nne, wadau hao pia walishauri tume ijipe muda wa kutosha kutoa elimu ya mpiga kura kwa wadau na wananchi kabla ya kuanza kwa zoezi lenyewe, ili wananchi wengi waweze kuelewa zoezi husika na hivyo kuwawezesha kujitokeza kwa wingi wakati zoezi litakapoanza. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia utamaduni wa ushirikishwaji wa wadau ambao tumekuwa tukiutekeleza, tume imezingatia maoni na ushauri wa wadau na kuamua kusogeza mbele zoezi hili. Hivyo, kwa kikao chake cha tarehe 20 Juni 2024, tume imeamua kuwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lianze tarehe 20 hadi 26 Julai 2024 badala ya tarehe 1 hadi 7 Julai 2024 mkoani Kigoma, na uzinduzi utafanyika siku hiyo ya tarehe 20 Julai 2024. Kama ilivyopangwa awali, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Asanteni kwa kunisikiliza.